Trend sahi nini saizi iko mbele.
Mbaya mbaya.
Anyway, acha ni introduce podcast manze before tuanze, juu najua itakuwa a very heavy podcast manze sahi. Huh? So nataka kuipea very strong introduction. Tuweke hiyo kando. Ina record. Yeah, is another episode of UPUZy Corner Podcast. Leo tuko na youth leader na sio Buru. Youth leader na sio Buru. Eh? Manze, hebu peana introduction manze, my guy hapo hivyo. Mnakuanga azino umechachishanga Facebook sana. Mimi hukujua from Facebook na mtaa, unajua mtaa ni yetu. Na sisi tunajua watu wa area.
Mtaani Nyalesh.
So nataka upeane introduction juu mimi nakujua hadi pia kama Father Christmas bana. Rada bana. Shughuli ni mingi. Hii tawa hakuna shimo wingi.
Hakuna kulala, ni mboka, ni mboka, ni mboka mchana usiku.
Ni mboka back to back. Yes, piga introduction kwanza, je ni nani?
Ni aje wasee, ni mimi youth leader wa mtaa Nyalenda Award. Niko hapa leo nataka kuchachisha na pinches kidogo.
Mbaya sana.
Tupige pige tuone hii siasa ya mtaa inaendelea aje.
Mbaya jo.
Juu kuna vitu zimekuwa mob. So leo lazima tuongee.
Tujue kunaendaje.
Watu wa mtaa wajue kunaendeleaje.
Sasa hivi ujiintroduce kama Father Christmas ama ndio tuongoje mpaka December.
December pia utanipata hapo Mega City.
Ama wako waliipa vizuri mtu wangu.
December niko hapo Mega City kama Father Christmas. Kuja hapo hata mtoi apewe balloon, face painting free.
Oh, hiyo face painting inakuwa free.
Kila kitu ni free hiyo December.
Oh. Manze.
Lakini kwa saa hizi sasa ni siasa na ball kidogo kabisa.
Tujue mtihani inaendaje ya hii area manze. At least pia mtaa yetu bana iko imepangwa. Si ati tunabaki nyuma mtaa zingine zikisonga.
Mtaa Nyalenda bado iko nyuma mbali, mbali sana.
Nyalenda tu.
Ukiona penye Kondele na Manyatta wako mbele yetu sana.
Unadhani ni juu ya nini? Kwa nini wako mbele?
Ni juu hii siasa yetu ya mtaa, kuna penye watu wa mtaa wameiweka. Wameiweka ni yani wanaona mayouths, wanaona waizi lead hapo mbele. Waizi lead hapo mbele. Sasa watu hao, watu wa biga, hao watu wazee wazee wakubwa, wanaona wanataka kurule mpaka wakufe. Wanataka kufa kwa kiti.
Wakufia kwa chair manze.
Wanataka wakae kama Mugabe kwa hii kitu.
So mi una feel like mtaa yetu grow juu ya leadership, si ndio?
Leadership.
Chair gani specifically?
Hii kwanza hii ya MCA. Ya MCA sana.
Wewe jamaa alikuwa mzee, MCA alikuwa mzee. Hakuwa youth.
Huyu jamaa si Boyton si mzee sana, lakini saizi pia kuna watu, kuna mayouths wanataka kusimama, wanataka kulead hapo.
Sio youth man, youth man.
So mi naona tu wapewe chance.
Una feel kama as in kama MCA manze Boyton nini alilalisha sana juu manze mimi nakumbuka kuna time tumekimbia kwa road mbaya. Juu sijui certificate ilienda wapi. Unakumbuka hizo time, ile time ilikuwa namuingiza?
Boyton amelalisha. Yaani amelalisha ni kama 2027 hayuko kwa race.
Akasaidia campaign.
Haonekani kwa ofisi yake, a campaign, atembei mtaa, yeye utakutana naye kwa matanga za Kisii huko, Uyoma, sijui huko Homa Bay.
Akirepresent wa Kisii.
Sijui sasa sijui alichaguliwa huko kama ni aje. Hapa mtaa Boyton haonekani. Utamwona tu siku ya maybe ile matanga tu ya uko yao. Huko ndio utamwona.
Na amejitetea kuhusu what's going on. Unajua maybe ako anapitia depression. Watu wanakaza huko mbele hadi pesa ifike, ama unaweza dhani inaweza kuwa issue. Like do inatoka lakini yeye haipokei hivi inafaa ipokee juu as in hii ndio the first time alikuwa na anarun kama MCA, si ndio? Alikuwa as in ndio the first time yake. So unajua kuna zile challenges pia manzee, uoni una rada nini nini.
Boyton sijui ni kama kulalisha amelalisha juu ni msomi. Sasa huko juu huko kwa assembly anaweza pigana huko na hiyo usomi yake. Lakini sasa hatujui shida iko wapi. Vitu hazifiki mtaa. Vitu hazifiki mtaa. Like saizi mimi naweza ongea kwa sekta ya sports za mtaa. Kuna ma teams mob, kuna volleyball, kuna netball, kuna football, kuna ma teams. Na hizo
By the way, umeambia wasee pia we ni coach, huwanga coach ama umerepresent nini story ya football?
nakuanga coach, nakuanga
Juu naonanga una postingi ma politician wawape uniform, Mtu akikudisappoint, we nani umedeal na yeye hapo hivyo, umempasha hapo umwachi.
Mbaya. Nakuanga coach, niko na team, niko na team pia inaitwa Young Emirates Soccer Academy.
Oh, we ni coach? Oh.
Tuna deal na watu age 8 to 15.
Registration ni aje? Unajua kuna mtu anaweza kuwa ako idhaa na kuonanga tu hapo hiyo manze.
Registration unakuja tu naleta mtoi, bora tu ako na discipline na quality ya ball, hakuna story na do, ni free.
Hakuna story ya do fee nini nini. Oh. Oh, ni zile vitu mnajaribu ku end crime ni nini, mayouths wapate shughuli.
Yeah.
Oh.
Watoi wasirandaranda huko mtaa.
So ulikuwa unasema aje kuhusu hiyo sekta yako, as in ukiongelea kuhusu hiyo sekta yako, as in kumeenda aje na yeye, unajua as the MCA wa area, kuna hizo support lazima do nini nini,
Unajua hakuna support tumepata yani kutoka kwa ofisi ya MCA. Ama tumeenda huko mara mob.
na mmefika huko.
Mimi personally nimekuwa huko mara karibu 5. Nikaenda huko tukaongea na hao watu kwa ofisi, nikaongea na Boyton. Hakuna kitu yote tumepata. Sports gear hakuna yenye tumepewa. Kuna tu time ingine hapa alinipea ball ingine hapo moja. Ilikuwa used ball, siwezi kataa. Alinipea. Alafu ikakaa kidogo, bibi yake tena akanipea short zingine hapo 11. Yeah. But hakuna anything yenye tumepewa from office.
Na anasema aje?
Ukimuuliza nasema tu tegea. Hiyo.
Amegeuka koti, ana push push vitu mbele.
Ana push push tu vitu.
Saizi politics manze mtaa imekuwa noma. Mi hata saizi sijui nani ni nani, eh? As in, imepeana room hadi nasikia kuna watu wengine hadi hawajulikani. Nilisikia hadi kuna kijana mwingine mdogo sijui Muislamu anadai kusimama MCA. Nini? As in saizi kila msee anadai kusimama MCA. Ameweka hiyo kiti inakaa weak manze, yani mtu anakaa chini amesota hivi anasema, "Wah, mimi acha nibonge na wase nika MCA." As in sasa sielewi, unajua nitaka kuja around uweke hii kitu clear. Kwa nini saizi wanaeka vitu zikae hivyo manze? Mimi nilijoin kitu ingine heavy juu nakumbuka time tulikuwa tunaingiza huyu jamaa.
Naona
Mimi nilikuwa kwa road, just imagine manze tunakimbia hapo sijui ati mimi hata nilikuwa nakimbia sijui bana.
watu walipiga rodi mbaya. Watu walipiga rodi mbaya. Hata saa hizi ukiambia mtu apige rodi hapa mpaka airport, mtu hawezi piga hiyo rodi.
Ilikuwa noma. Ni noma. Sio kitu rahisi.
Lakini hiyo day watu walipiga rodi mpaka mashosho.
Watu walikimbia. Ah, ilikuwa noma. So unajua ikifika point umeingizwa mboka, alafu kwani aliwa trick, unadhani nini alitrick aje? Juu tu unajua ile kuaminia tulikuwa tunaaminia at first Buddha.
Boyton.
Hata wewe ungekimbia na sufuria mbaya sana kwa road.
Sisi tulikimbia mbaya.
Ha?
Mpaka watu wengine walikimbia uchi.
Watu walikimbia hapo, ma relationship zikajitengeneza za maandamano hiyo time pia.
Madenso, madhe.
As in ilikuwa
Mpaka ikatoka kwa gazeti MCA. Hakuna MCA hapa Kenya watu walimpigania hivyo.
alitutrick na nini? Hiyo design.
Hiyo design ya Boyton hakuna na itakuwa.
Rada ilikuwa uongo ilikuwa gani? Unaweza kumbuka uongo moja nao ulijua hii na ilitushika hii, hii alituguza nayo.
Boyton naye uongo naye haikuwa. Ni vile tu watu walimpenda. Yaani alijaribu sijui miaka karibu mbao. Sasa hii watu wali MCA
Miaka mbao kuitisha kura. Hajaipata oh.
hajaipata. Huwa anashindwa tu, si ati ananyang'anywa. Hii kitu unashindwa.
Anashindwa live.
Hii kitu hakuna ati unanyang'anywa. Unashindwa.
Ah, hii kitu ni unashindwa live.
Alishindwa mara 3 ndiye akapewa.
So watu wakaona bana huyu boys wetu ni jamtaa.
Akapewa inaitwa sympathy votes.
Oh, ile ilikuwa sympathy.
Boyton alipelekwa na sympathy votes. Na hiyo haikujangi mara mbili hivyo.
Oh.
Ni hivyo mara once na imeenda.
Na wacha hazina, wacha nikumbe, hazina kuna ile kitu tunaweza sema ati kuna, by the way, kuna ile vitu tunaweza sema hii na hata kama hii na amedui, amedui, amedui.
Hakuna kitu alifanya.
Hata moja. Meaning the guy amekuwa kipocket.
Hadi alikuwa anapewa do, hadi watu walikuwa wanachanga do anampea afanye nini yake, afanye campaign zake. Watu walikuwa wanatoa do. Mimi niko hadi na beshte yangu alimpea do. Do. Na hadi hiyo M-Pesa statement bado iko.
Ya campaign ni nini? Na saizi ameingia kwa kiti,
Ameingia huko sijui anafanya vitu gani huko.
hakuna hata moja.
Hakuna kitu anafanya.
Unadhani?
Hizi blanda zote, hao watu wote wenye wanasimama, hao watu 18 confirmed wenye wanasimama.
Saizi kuna list ya watu 18 wanasimama.
List niko na watu 18 confirmed.
Unaweza tupea hiyo list. Wewe nikupee time utushow, utupe, ututajie hao list ya moja moja na ukitushow sifa zao.
List iko. List iko.
Unawajua in person?
Najua watu wote in person.
In person. Hebu tushow list, tushow list.
Juu blanda yote ni Boyton ameleta. Ile regime
List imetoka refu juu ya Boyton.
imetoka refu juu ya Boyton.
Time yake list haikuwa mingi sana.
Ile time ya Ojwang watu hawakusimama wengi, like naona tu mafala hapo watu wamesimama karibu sijui watu wangapi.
Ilikuwa tu Boyton yeye na. Hebu tupe list, tupe list. Hii time yako tupe list ya ase. Tujue inaenda aje na rada ni gani.
Kwanza tuko na Former MCA pia amerudi kwa race.
Oh, former MCA anaweza ichukua though.
Mr. Ojwang Ogenda. Mr. Ojwang.
By the way, nini ilimada sana watu wa kumdai hivyo last time?
Mr.
Before.
Ojwang, wacha kwanza nianze na performance yake. Performance ya Ojwang, hata Boyton bado hajafika half of what Ojwang did.
Performance ya huyu jamaa.
Yeah. Bado Boyton hajafikia half of what Ojwang did.
Alikuwa jamaa bado anajituma tu hivyo kwa ground.
Ojwang alijituma. Ojwang alifanya kazi. Kuna tu kiburi ingine kidogo alikuwa nayo ilifanya watu wamtoe. But Ojwang aliperform. Mi siwezi danganya.
Ali perform term moja tu.
Hiyo term moja Ojwang aliperform. Mi siwezi danganya.
Oh.
Na hata saizi mi niko sure Ojwang akirudishwa kiti 2027, Nyalenda A ward itakuwa kwa ile kiwango ya Manyatta.
Ataperform. Juu kiburi itamtoka.
Zile vitu zinafanyika huko Manyatta zitakuwa zinafanyika Nyalenda.
Lakini umerealize of late crime haiko Nyalenda sana kama Manyatta.
Ojwang aliperform. Yeah, crime imereduce.
Rada. Ama ta hiyo ina grow ikigrow pia na crime hapo Manyatta rada.
Crime
Juu crime rate Nyalenda for real kuna venye imeshuka, si ati imededi but kuna vile imeshuka, unacheke? Kulingana na Manyatta, Manyatta kesi zimekuwa mingi of late.
Kuna venye mi naweza sema hii kitu ati crime imereduce hapa Nyalenda A ward. Kuna vitu mbili imefanya hiyo crime imereduce. Kwanza, acha kwanza niseme asante kwa Mr. World Boss Boy Akoth.
Huyu ni Mbanga.
Huyo jamaa amesaidia sana maboys hapa mtaa, mayouths, maboys na madems.
OCS.
Saizi mayouths hapa mtaa, ukitembea saizi mchana, watu wako taa wanapiga mboka. Watu wako stage wanapanga gari, matuktuk, nini. Watu wako tao. Amewapea job, hiyo naye nakwambia point blank. Huyu jamaa amesaidia hii mtaa kuliko hata hao ma MCA wetu wenye wanafanya kazi na machief.
Oh.
So, yeye ndiye amerudi sana chief ako sawa.
Chifu wetu ako sawa? Oh, chifu anapiga shughuli.
So ya pili tena, hii crime imereduce hapa mtaa juu most of my boys wenye walikuwa wamesoma na hawakuwa na kitu wanafanya. Nimeona at least wengi wao wamepata jobs siku hizi wako mtaa.
Oh, wametoka toka.
Wametoka toka.
Endelea.
Wametoka.
Na wengine?
Wengine wako mtaa but wanafanya shughuli zao. Hawasumbui like kitambo.
Oh.
Wako tu mtaa wanafanya shughuli zao. Ile crime imereduce.
Oh.
Wenye walikuwa wanasumbua wameenda hizo majob za tao stage nini. So
Oh, so mtaa imebaki iko imetulia.
mtaa iko sawa.
Sawa, ulikuwa unaendelea kusema something kuhusu Ojwang.
Ojwang aliperform. Huyu jamaa aliperform. Hata hizi mateams walikuwa wanapata uniforms na balls.
Oh, ni mtu alikuwa amejituma kwa kusupport talent nini nini.
Alijituma mpaka kuna magroups walipewa hizi machine za kukata miti. Hizo ma woodlet machine. Ma groups walipewa. Hizi tena kuna hizi magroups zingine walipewa hizi archeries, hizo vitu za mayai. Watu walipewa. So Ojwang aliperform.
Na kiburi gani ilimfanya akatoa azin? Gani nini specifically ilifanya ai ndio tukaona huyu jamaa hapa atatufanya mbaya.
Ojwang sasa hapo mbeleni andi.
Juu nakumbuka huyu jamaa alipull madem, kuna time alipull madem fulani wa kumkampenia hizo time za mwisho mwisho, ungepata madem wame
Yaani warembo na Ojwang. Ojwang alijipanga.
oh, alikuwa anaitwa warembo na Ojwang.
Warembo na Ojwang.
Huyo jamaa alikuwa anapull warembo bana.
Ojwang alikuwa bazu.
Huyo jamaa mngeenda.
Alafu alikuwa anashughulikia maslahi ya watu wake wa mtaa. Ilikuwa bie. Watu walikuwa wanalipwa rent.
Mngeenda rally za huyo jamaa mngejua mademu wako huko.
Kuna watu hapa mtaa wako wanalipa rent juu ya Ojwang. Ai, tarehe hivi na hivi ndio inaingia.
Anatuma tu anajua huyu jamaa na
Ai, direct inatumwa. Anajua tu ni Dave.
ati warembo na Ojwang.
Ai, Dave acha nimwekee rent yake bana. Tumemalizana.
Atulie huko manze, hapa hapa asukume sukume kazi hapo.
Hapo mkikutana mtaa nini nini, mkutane tawa na kuchapa hata tao yako. Piga shughuli yako.
Oh, ni jamaa alikuwa hapatikani.
Boyton utakutana naye wapi? Boyton hakunywi pombe. Ojwang utampata huko tao kwa hizo mashughuli zake.
Hapatikani.
We chapa kwa yako chape zako.
Ako na wife ama hiyo ni womanizer?
Ojwang.
Ah, sio Ojwang, Boyton.
Boyton. Boyton
Ama ako na azina sio ana stories za madem dem. Vile tuko na madem na Ojwang na
ana stories za mademdem. Yeye hayuko hapo. Yeye tu ni mtu tu anatulia, ametulia tu.
ametulia. Oh, apigi shughuli yako tu hapa.
Haya apigi shughuli. Nja mtu wa shughuli jo atakuona seme kuja tupige shughuli.
Kuja tuone vile inakuwa.
So Ojwang Ojwang aliperform. Boyton bado hajafika hata half of what Ojwang alifanya.
Level yana Oh.
Bado, bado.
Oh. Alafu sasa nani next tena?
Tena tuko na the new aspirant, the biggest.
Wewe ndio umemsifu sana.
Na huyo ndiye atachukua. Na mimi sitaki kudanganya watu.
Wewe naye.
Nyalenda.
Unajua maneno ya kura manze inakuanga noma. Huu kuona vile tulienda huko kuwekelea rao jo tukashanga.
Nyalenda Award 2027, Mr. Caleb Otieno Ochola ndiye atakuwa leader hapa.
Hiyo una feel yeye.
Hiyo naye ni sure.
Ako na influence enough.
Sure bet.
Unajua kuna ile tunajua huyu jamaa atafanya kazi lakini ana influence.
Sure bet.
Juu kura ni influence bro.
Vitu amefanya before aanze kucampaign. Vitu amefanya ziko. Tunaweza point.
Amedu nini na nini? Hebu to show. Unajua kuna wasee wanataka kuona, unajua kuna wasee hawamjui lakini wanataka kujua mtu atafanya kazi.
Ameemploy kwanza.
So at least tujue tuna flow na nani.
Kwanza Caleb ameemploy more than 10 people kwa job yake. Hapa mtaa Nyalenda Award.
Anapiga mboka gani?
Anakuwaga na hizi nini exhauster.
Oh, hizi exhauster zinakimbia ni zake.
Ako nazo. Ako na hospital, ako na like hospital ingine hapo ndogo hapo Nyaori nini mabiz.
Oh.
So ameemploy watu wengi. So before aingie kwa hii politics anaweza point out hii, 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 hii na hii. Ameemploy watu wengi sana.
Kumbe amekelea kazi.
Hata kuna mtu mimi niko na Caleb 2027.
Huyo ndio unasimama naye. Hivyo Caleb wewe kwako.
Hata last year hapa juzi juzi kuna one of the aspirant kwa hii ward alinitolea hivi 40K cash.
Ah, ukakataa?
Dave ni support na kupea hido cash.
Ukakataa?
Nikasema mimi niko na mtu wangu, mimi niko sawa.
Ah, Dave acha.
Mimi niko sawa, sure bet.
Dave ukakataa 40.
Ay, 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 ay.
Ah, 40 hivi.
40 ni nini?
Si unaidishi na hawezi balance hao watu wote wawili.
Unajua 40 hiyo hizi.
Ama atasema urudishe 40 bana.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa huko kwa Caleb.
Wewe sioni ukisupport viatu vyake. Ah, 40 ukakataa.
Mimi niko sawa huko. 40 ni kidogo. Hiyo 40 Caleb anaweza amua in one month nimepata hiyo 40.
Ah.
Wewe ukishanipea 40, huyu ni mtu wangu.
Huyu jamaa umemwaminia mbaya. Nafaa ni mng'am pia mimi manzeni. Naweza kusupport pia mimi Caleb.
Huyo ndo MCA 2027 naambia watu waanze kuzoea leader.
Eh? Ah. Lakini ako na influence everywhere, una feel kila kona sauti yake iko.
Ako na influence, ako na do, ako na kila kitu.
Ah.
Ako na qualities zote.
Ah.
Caleb ako sawa.
Ah.
Caleb ako sawa.
So apart from kuemploy wasee kwa kampuni yake, nini tena amedu?
Huwa naona anasaidia watu mtaa.
Sio businessman manzi ataingiza bana tena aanze kutengeneza kichele kivyake. Ah.
Ni mtu mpoa.
Ah.
Hata naona huwa anasaidia watu mtaa but chini ya maji.
Oh, chini ya maji.
Hapendi kuonyesha vitu zake.
Oh. Aha.
Hapendi kuonyesha vitu zake.
Alafu nani tena? Ama kuna sifa ingine unaweza tuangushia huko?
Tuko na
Unajua ni mtu wako, tunaweza kupea moment bana. Would address hawa wase wangu. Unajua fan base pia si yetu imegrow mbaya.
Caleb,
Unaweza msifia saa hizi kazi mbaya hapa. Tunaweza kwenda, naweza tulia, naweza take a moment of silence.
mi
Uwekelee kazi ya huyo jamaa.
kitu naweza ambia residents and voters of Nyalenda A Ward. Kama wanataka Nyalenda A Ward igrow ama ifike penye inafaa ifike, the best candidate 2027 ni Mr. Caleb Otieno Ochola. That's the only person anaweza fanya hii mtaa igrow.
Handouts anaanza kutoa lini bwana? Tuambie kila kitu. Unajua saa hizi uko frontline wewe. Tuambie by the way nitakuwa na kukaa karibu na wewe uniambie kimbia ile area.
Handouts huwa anatoa.
Handouts ameanza kutoa mbaya sana.
Do huwa anatoa.
Ah.
Ile ni donge.
Ah.
Ile ni Dangote.
Bosi.
Caleb Otieno Ochola Dangote. The money bag. Ai. Bado hatujaanza kucheza mchezo ya do.
Bado, bado.
Bado, bado.
Lakini kuna watu bado wamesikizia do yake, wanaendelea kusikizia do yake. Na hajaanza bado.
Mbaya. Bana watu wengi Caleb amesaidia hii mtaa, hata watu wa shule. Mi sitaki tu, kuna tu vitu zingine sitaki kusema.
Oh.
Juu watu wataona tuna brag.
Oh.
Tunafanya vitu zetu chini ya maji.
Ah, kweli kweli.
Chini ya maji. Ni ile tu Sagodi ataona, atambless.
Oh. Manze kama ni mtu mwana inafaa, ni mtu ana ako real. Mimi pia mimi nataka, unajua mimi nataka kitu ya inaweza.
Alafu naona hii leadership pia nataka mtu ako na family na mtu amesoma. Hatuwezi pea hii kitu, hatuwezi pea mtu hana family. Utatulead aje na wewe hata una family?
Una feel like mtu hawezi lead bila family?
I know majo.
Kwa nini?
Lazima tuone huko venye wewe una lead family yako.
As in, what if umetake time kusoma? Unajua kuna hizi vitu zina delay family kama education. Nini nini. What if wewe ni sharp, ukipata hiyo family utaiweka, ni vile kuna vitu zingine zimekuweka, zimetake your time. Niko na kamia hapo lakini usimari. Aha. Kuna zile vitu kama education zina take your time. Unacheki? So unaenda up manze hujaoa, lakini wewe bado ukishika tu denge hivi haezi kuacha manze. Unacheki eh?
Hiyo pia ina depend.
Lakini lazima.
But ni poa na mtu ako na family. Jua ma leaders wote wenye wametulead hapa mtaa, wote wako na family. Ukiangalia huyo former mwingine huyo Jackton Onunga. Ni mtu alikuwa na family, ni mtu msoo, mtu mature. Ni mtu msoo. Ukiangalia Ojwang Ogendo, mtu ako na family, family poa.
Kale pia kuna family amepanga shughuli.
Ukiangalia Boyton, family poa. Alafu ni msomi pia. So we can't replace a horse.
Kweli.
Wacha tu ninyamaze hapo juu.
Maliza hiyo imekaa hivi jo.
Juu kuna hadi MCA mwingine hapa mtaa analia jo. Hawa aspirants wengine na voters wengine wanamuita punda kwa hii race.
Joanna bibi.
Wanamuita tu punda juu haezi.
Ana mkidi.
Si ati hana mkidi, yaani haezi hii race.
Kwani haezi resi. Yule mnajua tu anatubata pesa.
Sasa anaitwa yeye ndio punda. Haezi hii kitu.
Huyo aache mapema.
Na bado amejikwamilia, lakini jina yake iko hapo, watu watatajwa wote.
Sasa tuende next mazee. List kwanza iko na wangapi?
Next sasa
Hebu ambie wasee list yako. Unajua watu wasitoke before manzee list imalizike.
list, Nyalenda Award tuko na 18 confirmed aspirants.
18. Yesu atadivide kura ama kuna mwingine atarudi na kura yake peke yake.
18. Kila mtu atapata yake.
Kila mtu atapata watu wake.
Kila mtu atapata yake. Hakuna eti nini.
Hakuna mtu atarudi na yake na familia labda.
Kila mtu atapata yake. 18 confirmed wenye watakuwa kwa ballot.
Lakini 18 watadivide kura sana manze. 18.
18. Alafu tena tuko na watu 8 bado hawaja confirm.
Okay. Hebu tuende.
Wacha nisome hao 8 wenye bado hawaja confirm. Au sasa tutapiga story ya hao mabazenga.
Oh, yeah. Ah.
Tuko na Brian Madiaba. Aliwahi simama.
Aja confirm kama ata confirm.
Haja confirm na mimi.
Ah.
Lazima confirm na mimi.
Lazima bonge naye ujue.
Lazima ubonge na.
Kama youth man ujue.
Uniambie youth leader niko kwa hii race.
Ni hivi na hivi ni organize vijana.
Niko kwa hii race 2027. So Brian Madiaba bado ako 50-50 haja confirm. Next tuko na Kennedy Wasingo.
Kennedy Wasingo.
Kennedy Wasingo. Huyo jamaa bado simjui vipoa personally, but nimewahi muona once. Mi nilisikia tu anasimama. So bado haja confirm, bado haja check in.
Aja hata mapost zake ni nini haonyeshi signs.
Bado. Bado.
Labda aliluzo.
Bado. Alafu tuko na Baraza Gawo.
Hao ni wanawaliwai lakini bado haja.
Huyu ako tu mtaa, anatangaza tu anataka kusimama nini nini, but bado hajashow ile kiwango eti anataka kusimama.
Anaambia ambia tu watu wa karibu.
Bado anapiga tu story tu.
Haonyeshi signs vizuri.
Hii kitu si story, hii kitu ni action.
Na utoe pesa pia.
Na utoe do. Kama huna do kaa nje.
Pesa inabonga. Dondo inabonga.
Alafu tuko na Maurice, daktari wa Medstar.
Ah, huyo pia kuna vile aliangalia angalia akasema anadai kuliduku.
Alikuwa na tamaa ya hiki, alikuwa na tamaa ya hii kitu. Mimi nilisikia tu rumors.
Oh, yeye ulimsikia kwa rumors pia anadai kitu.
Nilisikia tu rumors Maurice anadai kitu. Baada haja check in na mimi aniambie youth leader niko kwa hii kitu.
Nipange mazee kunaenda.
Nipange. So Maurice bado sija confirm yake. Alafu tuko na Steve Malalo. Steve Malalo tunamjua kama Tibo wa Capital. Tibo Nyakwar Maria. Jamaa mpoa sana.
Pia anataka kusimama.
Dongela.
Ako pesa mbaya.
Dongela.
Anakuanga area.
Ako area hata sahi. Mtu wangu mbaya. Dongela ako na pesa mbaya.
Na anadai kusimama.
Bado haja confirm, anapiga tu story.
Azini ulijua watu wa area ndio wamesikia sikia fununu.
Watu wa area tu. Hizi hawa tu ni marumas tu.
Ni mafununu.
Steve Malalo Tibo, Nyakwar Maria, Dongela.
Na wewe unadhani akiingia umesema donge, unajua donge ndio most of the time kujanga wamewini kujua pe.
Tibo.
Akiingia anaweza vuruga anaweza vuruga.
Tibo anaweza work. Tibo anaweza fanya kazi. Vile huwa namuona akifanya fanya vitu zake,
Ni mtu anaweza piga shughuli.
Tibo anaweza piga shughuli.
Oh. Aha.
Tibo anaweza piga shughuli. Tena tuko na Ai, mtu wangu mbaya. Nick Gideon Agido.
Haja confirm. Ni mtu wako lakini haja confirm bado.
Mate anaitwa Mit Maloya. Hivyo ndio venye watu wanamuita mtaa, madems wa mama, vijana.
Wamemtambua mbaya.
Mit Maloya.
Ni mjamaa ako na influence.
Ai, mbaya.
Kwa nini si kwani ako na mautamu gani rada?
Yeye ukikutana naye. Ai, ai, ai. Story mingi hapana. Chukua hii chai. Chukua chai mbaya.
Amekuchapa chai yako hapo.
Na ni zile zimekauka kauka. Sha.
Kitu nadhani imetoka bank sasa inaweza hata kukata.
Ai, yeah, huwezi mpata na pesa imezeeka.
Zararua pori bana.
Nika Gido, donge la.
Ai, noma.
Tuko na kuna kijana anaitwa Philip Okudo.
Okudo.
Fadhili. Fadhili pia kuna mtu alinitumia picha yake akaniambia huyu namjua ni mtu wangu mbaya, ni mtu wangu.
Oh, mjui vizuri.
Akaniambia huyu boy pia anasimama,
Ni youth man tu yani.
ni youth man, mweke hapo, mpost hapo Facebook watu wamjue, waanze kumjua.
Wafikirie pia mambo yake inakuaje.
So mi after huyo jamaa kunitumia hiyo picha, nilim inbox huyo jamaa akaniambia hivi na hivi niko but bado hana do. Mi sipendi, mi siwezi danganya.
Ganji ana. Ah, huwa atashinda kweli.
Mi huyo bado.
Do ni ngumu sana hii maneno manze.
Hii kitu hii 2027 ni do.
Ni do manze.
Kama huna do, acha kusumbua watu wa mtaa. Acha kusumbua voters. Kama huna do kaa nje.
Usumbue voters manze.
But ni jamaa wangu, ni mtu mpoa.
Watu wako na pesa ndio wasumbue voters. Ako na dreams. Yeye saizi ako na dreams.
Akona dreams.
For now, kitu anaweza feed wase ni dreams.
Akona ni dreams.
Dreams zina atafanya.
But ni kijana mpoa, amesoma. Yeah. Yeah.
Mwingine tena.
Tuko na mwalimu mwenyewe Mr. Frederick Oriato. Yeye pia bado haja confirm na mimi, hajatumatuma vitu zake kwangu.
Wakituma hizo madocuments zinakuwa zinaambatanishwa pia na pesa.
Pesa, document, pesa alafu document.
Usikuje tu documents. Document. Ndio sasa tunaanza kubonga sasa.
Ai, ndio sasa tunaanza kuongea.
Mimi hii season yako ya kushine. This is your season. Hii 2026 2027 ni time yako sasa yani.
Ai, ni yangu. Wazee
Wazee wabonge na youth man.
kwanza mi kwanza nashukuru mtu mmoja ameniachia hii kitu Nyalenda ni lead. Mr. Nyauri Nyang Kibwana
Oh, uko close na huyo jamaa.
ni mtu wangu mbaya. Alisema Dave, siasa ya mtaa tumekuachia.
Piga siasa ya mtaa.
Nyalenda Award.
Sukuma siasa. Ni muhimu, ni muhimu.
Siasa ya mtaa isikufe.
Mimi najuanga watu wame rub shoulders na wasanii, wanasiasa na manze saizi wako very high bana.
Ni jamaa mpoa sana. Aliona hii siasa ya mtaa inaweza potea.
Iende place wrong manze.
Wakaacha kwa mkono yangu.
Na sasa uchezi nao.
Mimi sichezi mzee.
Hao watu wanakuja na handouts mbaya.
Watume do picha, do alafu picha.
Dona picha na mchezo.
Alafu tuko na mtu wa mwisho anaitwa The Money Bag. Agwanda mwenyewe. Viet.
Ah, wewe niliona ile post. Basi kwani mnamuita Vietnam manze? Hebu tupe hiyo story mtu.
Vietnam, hiyo jina sijui hadi mbona alipewa hiyo jina.
Hujui pale ilitoka.
Na sasa voters wengine wanamuogopa juu ya hiyo jina Vietnam. Vietnam, unataka kulipua mtaa.
Na kwa nini mmeiweka kwa ndio hata mmeweka in bracket Vietnam? Ai, mnadai kumalizia jamaa before apate kura bana. Lakini mtu wangu, ni mtu wangu huyo ndio at least kwa list pesa naweza sema na mng'am fiti.
Viet. Unaona Viet? Viet ni mtu wa watu wote. Na hiyo nami sikuchochi. Hiyo familia kina Gwanda hiyo ikiamua kutoa Viet,
Wanaweza push hiyo ni mbaya sana.
ami sikudanganyi. Hawa akiamua kuingia kwa hii race ati anataka ikiti.
Jamaa anaweza ingia. Serious ile sana push.
Viet na venye watu wanampenda kila kona. Viet hata Ojwang na Boyton na Caleb wataogopa.
Anaweza toa pesa yeye kutoa.
Juu jamaa hata bila kutoa do watu wanampenda.
Ili atongoje tuende kwa pesa kwanza.
Do ako nayo, do ako nayo na huwa anatoa.
Anaweza mwaga mwaga pesa yeye.
Lakini hata bila kutoa do.
Huyu jamaa ako na influence ya mtaa ya ground sasa.
Bana Viet watu wanampenda kila kona. Mi siwezi danganya. Kila kona, kila kona watu wanampenda.
Nili una feel aje eka 100 ile.
Bado hajaweka 100. Viet bado ameweka tu speed ya 5. Ai. Akiweka speed ya 50 hii mwaka, hii Nyalenda itaungua.
Ati anaitaka mbaya.
Ifike 2027 kila kona ni Viet.
Ni yeye sasa.
Juu ako na do, watu wanampenda.
Anajulikana nini nini.
Anajua kudeal na maboys wa mtaa, yaani watu wanampenda tu.
Osha light.
Watu wanampenda. Yeah. So hao ndio the Aspirants wanane wenye bado hawaja confirm eti wako kwa race.
Oh.
Sasa tumebaki na hao watu 18.
Hivyo hata Viet bado haja confirm vizuri.
Bado haja confirm. Aliniambia Dave bado.
Anafikiria yani bado ndio ako kwa drawing board.
Bado. Aliniambia yeye mwenyewe eti bado siko kwa hii kitu officially.
Lakini mtu anaweza tusaidia kuchange mtaa mbaya.
Ako na do, ako na kila kitu.
Ni mtu ako na mind ya kudevelop mbaya.
Ako na do. Yeah.
Ah, nice. So tusikie hao wazito sasa wameconfirm.
So
Hao ndio tujue pale tutakuwa tunapata hizo.
tushaongea kwa Ojwang, tumeongea kwa Caleb huyo mwenye atakuwa MCA 2027, huyo tushaongea juu yake.
Caleb.
Na tutamalizia after kuongea kwa Boyton na Onunga. Onunga pia lazima niseme kitu alifanya. So tunaenda kwa Mr. Roy Odawa. Mi namuita a farmer.
Kwa nini?
Ai, jamaa na jamaa kuna shamba kubwa hapa Nyalenda. Anasaidia mbaya.
Kuna land mbaya, yeye ndio landman.
Masukuma ziko hapo, makabeji nini hapo kwa shamba, wamama wako hapo daily.
Kuchuna mboga, ma greens zi hutoka hapo hivyo.
Watu wako hapo wanachukua chakula mbaya. Ni jamaa mpoa, msomi, ako na ma connection pia mbaya.
Na amesema anataka kusimama raundi.
Na ako na doo. Hata currently saizi watu wakiamua wanapiga kura like saizi ama kesho, I think Roy anaweza kuwa number 2 ama number 1. Sure bet.
Namba 2 ama namba
Either ni yeye ama Caleb. Mi sitaki nidanganye watu wa mtaa. Itakuwa ako na influence na ako na do.
Ako na influence pia sana.
Na anajua kuongea. Unajua the moment umejua kuongea na uko na do, uko juu.
Uko mbele unaweza convince hawa watu.
Roy anajua kuongea, anajua kuongea na hata kama anajua we ni mtu wa nani, bado mtaongea tu, mpige stories hizo vitu za siasa. Kuna watu wa siasa wengine wakijua we ni mtu wa nani, atakutoka kulenge.
Mnaanza kukosana tena.
So
Hao sio wako na ile politics, unajua Kasipul bana inakuanga moto manze. Politics yao iko angi rahisi, unasikianga. Wase huko ubitika, una feel kwa hii mbogi ya hao wazito 18.
ile
Wao ni wase wako straight manze, wanapiga politics. Sio ma youth man wetu tena tuanza kusikia kuna mtu wetu ameumizwa mahali.
Hii ya mtaa yetu naye ni politics.
Ni politics, si ndio?
Ni politics tu.
Manze. So umesema tuendelee.
Roy ako poa.
Roho yako on.
Anaweza lead Nyalenda. Anaweza. Nimeona vitu zingine akifanya fanya, anaweza. Roy anaweza. Roy anaweza.
Mwingine tena.
So tuko tena na jamaa wangu, hao watu wote sijui niseme aje.
Na wote wamekupea pia kakiru, lazima wafanyie mambo.
Hao watu wote ni watu wangu jo. Wote huwa wananipea do. Tuko hapa na Basil mwenyewe.
Huku la maokoto from all corners. Wewe na Kasipul ni hivi.
Zote
Ni hivi.
mi lazima wanipatie do. Juu mi sijatuma mtu kwa hii kitu. Mi nipatie do.
Ndio ufanye ushughulikie mambo yako.
Na mi hata kama hujanipea mi niko sawa. So Basil pia ni kijana mpoa.
Basil wa area.
Ako na ideas poa poa. Tumeonaona vitu zingine akifanya fanya of late. So
Yeye una feel aje juu pia mimi na feel niko close na yeye, at least nataka kusikia mind yako.
Basil mi kitu naweza sema.
Nini naweza, okay, acha nikuulize swali direct. Nini unadhani inaweza fanya haezi chukua? Juu tukiangalia vile umesema kina Caleb, as in uko very sure wanaweza, unacheki. Na yeye unajua umesema like ako sawa nini, but as in kuna ile kitu inakufanya una feel like bado haezi kuwin kitu itakuwa tough. Sasa nini una feel inaweza fanya asichukue?
Basil watu wana complain mtaa. Kwanza sijui ashiki masimu za watu ama ni aje. But mi yangu anashika.
Ashiki tenje. Watu wanasema ashiki tenje.
Mi yangu ashiki tenje. Haonekani.
Haonekani kweli?
Unajua ukishakuwa leader na umeanza kujifanya hivyo,
Watu wameanza kuogopa mapema.
watu wataanza kuogopa mapema.
Sasa shida ya kwanza watu wameogopa ni ashiki tenje.
Hiyo tenje inakuanga muhimu.
Basi shika tenje bana, shika tenje.
Hiyo tenje inakuanga muhimu. Na hata kama hujashika, pigia huyo jamaa baadaye.
Mwesha shike tenje, mwesha shike tenje.
Ukikosa kushika hiyo tenje hiyo time, mpigie huyo jamaa back.
Watu wa film mko pamoja.
Hiyo ndio kitu inakuanga poa na Boyton.
Oh, alikuwa anashika tenje.
Boyton hata ukimpiga saizi missed calls karibu 5, atakupigia baadaye. Akwambia hivi na hivi nilikuwa busy hivi kidogo.
Lakini niambie.
Alafu ndio unamshow na afanye.
Lakini yenye mwesha na hataki tu kushika na hata call back, hiyo ni noma. Hiyo ni noma. Alafu akishafanya hivyo hataki kushika tenje, ni mimi watu wa mtaa wataanza kunipigia simu.
Juu ndio wanajua kuna direct. La sina film ilikuanga by then na close relationship na Boyton bro. Ama
Boyton alikuwanga mtu wangu, tunatembea hivi hivi kila mahali, tunabebana kila mahali kwa nduthi.
Nini iliharibu maneno lakini? Ni kutofanya kazi, kusema tu kweli, kutofanya kazi ndio ili wa ama
Mi hiyo kazi tu hataki kufanyia watu wa Nyalenda kazi.
hiyo tu.
Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Do alikuwa ananipea venye nataka.
Oh, so hivyo ni kazi tu. Unajua mimi unajua Umorio pia huharibikanga vitu mingi nyinyi watu wenza dhani ati ni politics. Kumbe watu pia chini ya ground hawaelewani tu vitu zingine.
Unaona mi kwa side yangu mi nilikuwa poa. Alikuwa ananipea do. Yaani anything nilikuwa nataka, alikuwa na vibaya sana.
Alikuwa anakushughulikia. Lakini sasa watu walikuwa na kublame wewe unakula tu bana.
Lakini kisa nilikuwa naangalia pia watu wa mtaa.
Huoni vitu zikikazi ifanyike.
Juu si mimi peke yangu nilimpeleka hapo.
Oh. Oh.
Watu wengi.
Oh.
So mi nilimwambia kama haiwezekani hivi na hivi, acha mi nijitoe kwa hii kitu mapema.
Sikuwe kwa malawama mingi.
Acha mi nijitoe. Na nikajitoa tu hivyo.
Oh. Aha.
Boyton alikuwa mtu wangu mbaya.
So umesema basi anashiki simu.
Hiyo tenje ndo watu wana complain.
Na ingine.
Hata juzi tu hapo watu walinipigia,
Like oh.
wakanipigia. Wakaniambia, huyu jamaa hashiki simu hivi na hivi na hivi. Nikampigia. Kakaa kidogo huyo, nikaenda hapo kwake.
Watu walikuwa wanadai shughuli gani wao?
Si unajua Januari ni mambo tu za shule shule hivi.
Oh, shule shule pia waone vile ataweza ekelea support juu anadai kitu.
So nilienda hapo tukaongea ongea, akaji-explain.
Akatoka kitu. Kwani umecheka hapo rada? Jamaa atoi bana. Jamaa pia atoi nini?
Chai ni lazima lakini saa zingine pia huwa anakosa do.
Kukosa do pia iko.
Hiyo pia tunaweza elewa.
Lakini ajue na compete nao ni watu wako na pesa hapa.
But ni jamaa mtoa, ni jamaa mpoa kama anaweza kuwa na do. Yeye pia anaweza sumbua watu au anaweza sumbua watu.
Hao wengine hao. Oh.
Juu yeye ndio youth pekee ako kwa hii race serious.
Oh. Oh.
Ako kwa hii race serious. Na yeye ndio youth pekee. So kama anaweza kuwa na do, hai atasumbua mbaya.
Anaweza sumbua, anaweza tesa mbaya. Oh. Sawa, twende mwingine.
So tuko kwa nani? Kwa Ombonya. Mimi namuita tu Anguati ama Ombonya. Ni mtu mpoa sana, mtu wa kanisa, mtu wa mtaa, ni mtu mpoa.
Nini na feel like ye kushinda itakuwa tena lawama.
Huyu jamaa
Nataka uisaidie kuianalyze. Unajua kuanalyze unaangalianga kwa nini inaweza fanya huyu jamaa, hii ndio itamlemea.
kitu itamlemea akipata ama before apate.
Before apate, yaani nini itamlemea kupata?
Before apate ni do. Ni do.
Ni do.
Ni do, hii kitu ni do.
Watu wengi wanasema kwa hii race kitu itawalemea sana ni do.
Ni do. Hao watu wote wenye wamesimama
Vitu zina wanasema watafanyia watu ni vitu zina ziko genuine watafanya.
watafanya, wanaweza fanya. But sasa before wapate hiyo kazi, ni do.
Ni do hawana.
Ni do hawana. Hao watu hawana do.
Unadhani saizi hakuna vile mtu unaweza vuruta mayouths bila do?
Politics ni do. Ni noma jo.
Ati tu wetu ni, yani ni vibe yako, watu wana feel tu dreams zako ziko tu genuine, utasaidia wasee.
Ni noma. Mi siwezi kukudanganya, hiyo kitu ni noma.
Ni ngumu tu.
Ni noma.
Saizi watu hawezi kuja ati tunapenda huyu jamaa, huyu jamaa atatutoa pale.
Na hiyo kitu iliisha na Boyton 2022.
Mkafunga bas.
Sympathy iliisha. Saizi ni do.
Unadhani sympathy itarudi tena? Sympathy, unajua ni vile tu imekukiwa, ni vile imechezwa.
Sympathy.
Ni ngumu.
Hapa mtaa Nyalenda.
Ni ngumu.
Hii ni Nyalenda ni tao.
Tupee tu pesa kidogo tu kwanza.
Tupate yetu kidogo. Chai tu. Ni chai tu.
Sa, tuendelee na list. Juu pia mimi kuna vitu zingine nataka niweza mafans wangu wanaweza taka kujua kuhusu story yako. Unacheki? Sasa nitakuuliza tumalizane na hiyo kwanza.
Tuko tena na mzee mzima Mr. Naftali Arodi. Amekuwa kwa hii game miaka mingi sana. Amelialia sana. Anataka watu wampatie kitu afanye, aende atulie.
Ni mzee. Watu wengi wamjui.
Anataka watu wampea apige issue, awapigie shughuli mara ya mwisho mwisho. Wasio mnao sana.
Ni anakujanga tu hiyo time ya politics mostly. Alafu ana vanish tena.
Ana lose anaenda home. Wani mtu amekuwa pia akivai.
Watu wengi wamjui.
Juu haekelei kazi sana, yeye anakuja tu.
Yeye anakuja hiyo time ya politics like I think next year hapo atakuwa
Pe ni bosi mbaya, ako kichele mbaya.
akona dodo zake zingine hapo kiasi kiasi bado.
Lakini sio vile. Aha.
Do ya politics.
Ni heavy. Unadhani MCA unafaa kurandi uranie MCA mtaa yetu?
Bado.
Kwa kaunti yako unafaa ukuwe ready na do ngapi hivi utaenda kuspend?
Hii kitu ni mita 5.
Hey, mita 5 buda.
Mita 5 umemaliza shughuli.
Mita 5 hiyo hiyo.
Upate party yake na watu wenye wako chini ya
Party inapewa ngapi hivi?
party. Eka tu party utapiga shughuli ya mita 2 ama 1.5.
Unapea mita party, unapea mita 2 hivi wanakupea tiko.
Yaani hiyo umemalizana na party shughuli yote. Eka tu mita 2 ama 1.5. Hii mita 3.
Sasa hii ingine ndio ya kupea wase
Hii ni ya kuchapa shughuli hapa mtaa.
kwa watu kwa ground. So pesa una feel ita ndio ukuwe nao kwa bank, unaweza convince wase wakupe MCA ni mita kama 3.
Kwa ground. Hii ni ya mtaa, mita.
Hiyo ni ya kumwaga tu kwa wase, ya kumwaga tu sasa.
Hiyo ni ya kumwaga.
Hiyo unaitoa.
Unaitoa mbaya.
Mita 3.
Tatu uko sawa.
Mita 1 haiwezi.
Hizi. Mita 1 hata ukianza saa hii by December imeisha.
So by the way, acha nikuulize, unadhani hii strategy ya unaongojea tuseme election itakuwa in the next like 6 months ndio unaanza campaign, ndio usi waste pesa sana. Unadhani inaweza work? So unatoa hiyo mita yako moja na unacheza ile mchezo ilifanyika jana.
Haiwezi work.
Nasikia kuna wamama walipewa pesa alafu ma aspirants wakatoroka kwa kupewa pesa.
Wamekimbia na do na tunajua watu wenye walikimbia na do na hatuogopi kuita majina zao pia.
Oh, ni watu ndio ilitoka. Ah, au itabidi hiyo story pia unipatie. Juu hiyo story imechachishwa mbaya.
Mbaya. Ni mimi watu wananipiga simu mingi mingi.
Nimetoka hivi kidogo na
Mimi sikukimbia na do, mimi sikuwa kwa hiyo rada ya do.
Ah, wewe pia uko kwa hiyo story, watu wanashuku wewe pia ulienda na hiyo kichele.
Watu wanashuku mimi nilikuwa hapo. Ndio maana nilipost hiyo kitu Facebook.
Huko kwa hiyo story. Ah. Kwani story nini ilihappen?
Mimi sikuwa.
Sinasikia kuna watu pia walipata do. Nasikia mama kwanza walipewa pewa hapo do kwanza.
Do walianza
Mdogo mdogo watu wanaona do imepungua from Ruabe to sijui Kio.
jo, watu wameanza kupewa do kwa line. So mbili so mbili Ruabe. Wakapewa wamama wachache. Sasa unajua hiyo time mayouths wametolewa nje, wamalize na
Waliambia tu mayouths mkae kando kwanza tushughulikie wamama.
watu wakae kando. Hao wamama wanapewa do dakika kidogo hivi, wakishapewa watu wachache hivi rwabe rwabe.
Kama ngapi hivi roughly unadhani walipigwa hiyo Ruabe? Walifika watu 100?
Aizi.
Watu walikula hiyo Ruabe hawakufika hata 100.
Hata wafike watu 50.
Ah, wamama 50 hivi hawakufika.
Waka change to 100 bob. Hapo pia kidogo kidogo hivi
Na ilikuwa ni politicians wa gani hao? Ilikuwa kina nani?
alikuwa ni Mr. George Ayugi Mbuta. Anasimama Kisumu East. Anataka MP Kisumu East.
Nataka MP.
Na hapo alikuwa na tena my brother, namuita my brother, Mr. Vincent Abisaya.
Wao ndio nasikia waliepa, sijui waliepa aje.
Huyo ni ndugu yangu.
Ah.
Yeye pia alikuwa hapo anasimama senator Kisumu County 2024.
Wanasema senator. Wanaenda na nini gani?
UDA.
UDA. UDA siko na pesa bana. Si kwani wangepea wase pesa kila mtu do?
Sasa sijui rada yao ilikuwa gani.
Ama kuna do ilitoka watu waliepa. Kuna watu tu wale wanapewanga wanagawia gawia alafu nasikia kuna wengine imepotea.
Sasa haieleweki.
Haieleweki tu. Lakini watu wakufurahia.
Juu walitoka tu, mimi nasikia tu ati wametoka wanaenda kuleta do kwa bank. Hivyo ndio venye walienda.
Ai. Vijana nasikia wamekasirika saa hii mbaya. Nimepitia mapost bana watu hadi kuna shati zina zilipeanwa hapa nimeona dogi fulani imevalisha.
Mbaya. Mbaya, amepeana shati zingine hapo vitu fake.
Iko light mbaya. Kuna dogi saa hii nimeona inatembea imevalishwa hiyo nguo.
Vitu za madogi zingine zimevaa hizo manguo hapa mtaa sasa hivi wanatembea nazo.
Ilikuwa noma.
Madogi ndio wanaimba tuta. Hai, ilikuwa aibu mbaya.
Ilikuwa noma.
Mbaya.
Nasikia pia watu walikuwa wamewekwa hapo for long sana, ndio kitu ilibo sana.
Mbaya from asubuhi saa 4 sijui saa 5 mpaka 5 jioni unaweka madhe ya mtu na amebeba hadi mtoi anatoka bure.
Noma noma.
Ilikuwa noma.
Hiyo ilikuwa noma. Tuendelee juu nataka pia uniambie wewe nani unajua saa hizi nimeona pia kuna influence ingine ya Ken Obura, Oron. Saa hizi politics ni noma.
Tunakuja hapo, tunakuja.
Tuende tumalizane hii mtaa affairs.
So nimegonga hapo Nimebonga hapo juu ya Naftali Arodi. Ni mzee mzee hivi, ni mbuda. Si mjenzi, ni mbuda. Yeye pia analia watu wampate hii kitu, afanye shughuli yake aende.
Akule ala.
But hiyo sasa watu wata decide 2027.
Hao ni watu. Wengine.
Next tuko na Samora Omungo, mtu wangu mbaya, mtu wangu.
Huyo Samora pia amesha kuangushia zako tumaokoto nini nini.
Hai. Huyu hata kama hajaniangusha saa hizi, huwa anasimama na mimi kwa shughuli zangu.
Ataangusha. Oh.
Huwa nikimpigia ama nikimtext kwa hivi na hivi.
What if hao watu wote wanakushow the good side of them juu wanajua uko na mayouths, alafu unajua uko very active kwa ground na ma sports ni nini, unacheki. So huwezi, kila mtu anajua akikuguzisha hata tuseme 40 40 40, utajua nani ni nani. Utajua nani sako na roho ingine, nani ako na roho fiti. Utajua nani na sasa ndio huyu ako na roho fiti sasa. Huyu ndio atafanya kazi. Juu unajua kila mtu ni strategy.
Ni do,
Kila uwezo lazima utumie strategy yako right ndio uingie kwa hiyo nini.
hii kitu ni do itaamua. Kuna story ingine. Ni do. Hakuna story.
Ndio itabonga ni.
Ni do.
Sasa tuendelee juu.
Ni do. So Samora pia amesema ako kwa hii kitu, ako fully fully kwa hii kitu. Na amesema
Pia na ako very ready kuchukua.
amesema akipewa hii kitu ataperform. Na mimi naamini yeye pia anaweza perform. Anaweza.
Ni mtu shughuli.
But ni sasa wananchi ndio wataamua.
Na pesa.
Na do, na ukuje na do. Kuna story ingine. Ni do na uze hizo sera zako.
Kweli kweli. Sasa na mwingine tena.
Tuko na nasikia watu wanamuita Rateng Mapoth.
Kwa nini?
Mr. George Okwiri.
Ni Darkman.
Darkman. Ai.
Lakini ako na agenda mbaya.
Ako na agenda na anatoa mafinje finje mbaya.
Ashaanza kuzitoa.
Ameanza kuzitoa mafinje finje mbaya.
Ukicheza strategy ya finje manze, milioni 1 zili milioni 1 itaweza. Ama milioni 1 inaweza ushago.
Lakini unajua finje anapea mafala.
Lakini sasa mafala ndio watakupea kura so long as wakuwe wengi.
Ai, sasa finje ni sasa nini bana?
Unaomba tu wakuwe wengi manze. Ya kitambo.
207. Saizi unaona saizi mimi kitu naweza sema.
Lakini yeye ndiye anaicheza sasa hii mbaya.
Saizi mpaka mwezi wa 6 ni soso.
Itaenda ikipanda.
Ama ni soso. Mwezi wa 6 mpaka Disemba ni so 2. Kila mtu.
Hizi chini ya soa mguzi.
Ai, hiyo rudi nao mtaa. Sasa from next year watoto wakishaenda shule hapo mwezi wa pili wa tatu ni so 3 to so 5. Hakuna story ingine. Juu kitu ni do.
Naona ni tough. Unajua nilikuwa nataka kuwa politician bana hapa soon, lakini niende kuzoza huko ushago manze. Ushago umesema 50 bado ni wajanja watajua 50 bana tushamaliza.
Kama ushago ndo watu watoe 50.
Ah.
50 sahii inanunua nini?
Ah, sina bahati.
Kama mkate ni 65.
Si unawaambia kunywe soda ndogo bana.
Soda ndogo aizi.
Kunyweni soda ndogo, nitawapea pesa nikipata do.
Aizi. Saizi ni do. Kama una do kaa nje.
Hakuna kazi kwako.
Kaa nje huko. Kaa nje huko.
Kweli.
Ni do. So George Okwiri anajaribu na unaona akitembea tembea
Amejituma tuma.
anajituma, but ajaribu tu. Hii kitu ni kujaribu.
Inaweza ingiana, inaweza slide hivi ingiana.
Nimesikia sikia nalia eti watu wanamuita punda kwa hii race.
Oh, yeye ndio huyo
Ni yeye, watu wanasema yeye ni punda kwa hii race.
Na ashaanza kutoa gwala.
Ameanza kutoa do. But
Ai, mimi naweza niuma nitoa hata kama ni chwani manze, mkatae kunipea manze. Ama nipate kura yangu iendani na watu milioni wakule hii pesa. Ai.
Wacha apambane, anaweza penya. Huyo punda ndiye anaweza penya.
Hawezi jua.
Huwezi jua. Huwezi jua politics ni noma. But acha ajaribu Mr. George Okwiri, acha ajaribu.
Huwezi jua huyo punda anaweza tusukuma. Anaweza sukumia hii growth mbaya. Mwingine next. Naweza tamani kumuona, unajua. Hawa si most of them manze hata hawako very active kwa social media wa post.
Hawako.
Ama hawaja set wase wao wa social media kwa push in terms of social media handles ndio watu wengine wapate kwa urahisi. Unacheki? Kama huyo sasa simjui.
Watu bado yeah.
Sijaimuona hadi picha yake, hadi ikikimbia tu na mafanbase fulani.
Hata ni mimi venye nilimwanika FB, watu wameanza kumjua jua.
Kumjua jua.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Aha, mwingine. Juu tutakwenda sekta ingine mazee tu.
Tuko tena na mtu hapa, watu wanamuita, watu wanamuitaje?
Lakini watu wa nickname unajua husonganga sana. Eh?
Wacha ni Torori. Wacha sasa nikumbuke ile jina watu wanamuita nayo.
Lakini anaitwa Torori.
Torori. Watu wanamuita mfungwa.
Rada.
Nasikia
Kwa nini anamuita mfungwa? Mtu amekula ndani nini?
amekula ndani miaka
Lakini raundi hii anadai
karibu ka 10 hivi.
10.
10.
10 si ni mingi mtu. Kwani alidu nini?
Twalidu naye mimi sina rada.
Lakini unajua alikula kula ndani.
Alikula ndani miaka mingi.
Lakini saa hizi anadai kureform maboys mtaa.
Amereform, ako na agenda poa poa. Yeah, yeye pia ako kwa hii race, ako serious. Nimeona hadi alishatoa poster yake.
Oh.
Torori, hata na jina yake ya kitambulisho anaitwa Zinyanku Orina, I think.
Unajua kuna kitu mbaya kama watu wengi wa mtaa wakujue na jina fulani. Alafu hawajui jina yako yani unaenda nayo kwa nini?
Pale kwa ballot
Kwa ballot. Sasa tunatafuta Torori, hatupati Torori manze.
pale kwa ballot utapata Zinyanku Orina. Kanu, I think anakuja na
Na hatujaijua hiyo ndio jina yako hata kidogo.
watu wengi wajuangi jina yake. Ingawa sisi watu tuko close na yeye, tumegrow na yeye mtaa, tunamjua vipoa. But ni kijana mpoa, amereform, ako poa, anaweza fanya kazi.
Mwingine.
Tuko na Brandon Odhiambo.
Mtu shughuli pia.
Ai, sasa watu wanamuita comedian.
Ah, wapi?
Ni joker.
Ah.
Watu wanamuita tu joker. Yes, hafai kufanya shughuli, yeye anapigana na Boyton tu.
Hakai kufanya shughuli. Yeye amekuja apigane na Boyton.
Ye kila function ni Boyton.
Ajenda zake hajaweka bado.
Uza agenda zako kuja.
Amekuwa Gachagua.
Huyu amekuwa Gachagua tu wa mtaa.
Gachagua na kama Ruto. Eh.
Kuja mtaa, uza agenda zako, toa do, rudi mtaa. Watu wa mtaa watadecide.
Do pia hajatoa bado.
Do. Do, unajua unatoa kitu uko nayo. Brandon bado ana do.
Lakini ako na story sasa.
Ako tu na do yake tu kiasi. But do ya politics bado hana. Hii kitu ni do.
Ah, kweli kweli.
Hii kitu ni do. Huwezi pata group ya watu 30 ama watu 40 utoe thao.
Ah, 40 thao aje. Ah, kwani kila mtu nakula 40 40 ni.
Kitu ni do. So Brandon bado alisimama, I think 20, ilikuwa 2022 ama 20, I think 2022 alisimama. Alijaribu.
Akalamba chini ka shit.
Yeah. Alijaribu but sidhani kama alifika kwa ballot. Sidhani.
Hawakufika kwa ballot.
Siko sure. Siko sure.
Mwingine.
Tuko tena na mwingine hapa. Yeye anakuanga tu hapo. Tony. Tony, Mwalimu Tony from Dago, anatoka Dago. Tony Omondi. Yeye ni kijana.
Alikuwa model ama bado ni mwalimu?
I think bado ni mwalimu. Ni kijana mpoa, nimesoma na yeye, ni beshte yangu. Yeye anakuanga tu hapo. Mimi sijaiona kikampeni.
Lakini alikushow anadai kuwa hii kitu.
Mpaka ametoa maposters, ana post post hapo FB.
Oh.
But mimi sijaiona kikampeni. Mimi naona tu
Labda anatembezea mama unga door to door manze, huwezi jua.
wapi, si hata tunaweza ona, tunaweza sikia ama tunaweza ona.
Eh, kweli.
Saizi world ni digital, huwezi ficha kitu hivi.
Kuficha kitu for long ni ngumu.
Ni noma. Tutaona mtu amepost amesema hivi na hivi. So Tony naye mi bado sijamuelewa.
Bado hajaanza kuwekelea kazi.
Mimi naona tu anapiga tu picha tu mingi mingi anapost, but bado. Alafu bado hii kitu ni do. Nadhani bado I think bado ana do.
Na bado yake bado iko safi vile.
Hii kitu ni do. 2027 ni do. Kwa group yote kama hauna do, jua tu utakuwa number last. Sure bet.
Dondi inaanza kupanga hiyo list sasa.
Do ndo inapanga hiyo list. So tuko tena na kijana mdogo chipukizi. Namuita pastor. Ni mtu wa church mbaya, mtu wa kwaya mbaya.
Anaimba akishika hivi keyboard watu wanaweza tii.
Mbaya, vocalist. Akiongea hapa kila mtu anasikia huko.
Sasa ameamua atumie voice yake manzee kuuza manifesto.
Mr. Jerry Adamba. Hey.
Mwanaume kwaya.
Kijana mpoa mpole sana, hata huwezi jua.
Lakini anataka hii kitu mbaya.
Anataka hii kitu. Na niliona huyo bado siko rada yake poa.
Huyo pia ameoa.
Mimi niliona tu alitoa poster.
Lakini haizi kuwa mtu wa kwaya na akose bibi fulani tu.
Kuna tu
Unajua watu wa kwaya ni watu hujipanga.
Wanakuanga watu wamejipanga.
Mtu next tena.
So tuko tena na jamaa mwingine hapa naonanga akipiga piga pikipiki. Ni mtu wa nduthi. Nasikia watu wanamuita Akuka.
Akuka.
Hiyo tu ndio jina yake yenye najua.
Na hiyo itakuwa kwa ballot.
Hiyo haiwezi kuwa.
Hiyo ni ya mtaa, ni ya watu wa area tu.
Hiyo jina. Hiyo ni ya area tu ya shughuli zake tu.
Oh.
Akuka ni mbuda mbuda hivi. Kuna nywele amekombi kirudi hivi nyuma. Ni bado watu wengi wamjui. Juu bado hajaingia kwa hii kitu serious.
Lakini yeye ako ni watu wameshasema hata watarun.
Hata juzi juzi nimekuwa naye tukaongea ongea. Akasema atatokea. Time inakuja atatokea.
But maybe unajua kuna wengine hawataki kuanza mapema juu pia pesa iallow waanze saa hii. Ni kuuza tu kwa mtandao watu wachache wajue jue.
Atatokea. Tena tuko na mwingine hapa anaitwa Livingstone Odongo. Mtoto wa former chief wa hii mtaa. Anaitwa Livingstone Odongo. Jina ya mtaa watu wanamjua kama Aleng. Yeye anakuanga yeye anakuanga tu hapo na hiyo party.
Anataka kurun.
Sijui inaitwanga kikapu. Party ingine hapo inaitwa kikapu. Mimi sijui hata hiyo party.
Na ni yake.
Yeye anakujanga na hiyo. Anasimamanga amekuanga akisimama tu.
Oh, amekwanga akisimama. Oh.
Yeye anapata tu hizo, si mgeni.
Sio mgeni kwa hii mambo yani.
Yeye anapata tu hizo kura zake 10, 20, 30.
Ako sawa, narudi next time tena.
Ako sawa. Yeye pia bora tu
Yeah, mpe ya piti ba, ya sympathy.
hajakuanga, bora tu hajakuanga number last. Yeye atasema ako sawa. Nilishinda nani? Yeah.
Anatoka so long as ameshinda mtu ako okay.
Bora ameshinda mtu mmoja.
Ameshainia mtu fulani.
Nilishinda nani?
Niko bie sasa.
But saizi ametoka ako serious anatoa do. Anatoa do.
Hataki kucheza kama hizo last time amekuwa kidu.
This time ni
Watamsikizia.
kama ni kupeana sympathy votes Nyalenda Award. Aleng ndiye anaweza pewa.
Aling.
Ndiye amekuwa akisimama na amekuwa akishindwa, si ati ananyang'anywa.
Ameshindwa clear tukujui.
Anashindwa fair, anasema iko sawa next time.
Unaenda home.
Amekuwa kwa hii game.
Lakini si kitu tunatoanga pesa ndio pia usimame. Watu wanapenda kucheza na pesa.
Ni do.
Okay, lakini ni dreams. Unajua kuna ile pia unasema ni dream, umekuwa ukidreamia hii shit.
So baada ya kwa hii kitu anasema this time akinyang'anywa tu.
Kinyang'anya.
Ako very anasema tu this time nikinyang'anywa.
Saizi anaekelea pesa ground mbaya. Ground inasikizia do yake.
Of which ako very sure atachukua. Sasa mimi sijui mbona ako very sure.
Unashangaa
Mimi hata nashtuka jo.
hii courage anatoa wapi?
Mimi hata nashtuka jo.
Juu akibonga na hiyo confidence iko juu mbaya.
Unajua kuna mtu akiniambia ati this time nachukua na
Unajua tu wewe jamaa na anaweza chukua.
anaweza. Lakini kuna
Yule uelewe atachukua aje, lakini amesema raundi anataka kuchukua.
mtu akiniambia kinyang'anywa, nasema huyu jamaa ni chizi, huyu jamaa amechizi jo ama ni aje.
Mshangaa. Alishaona palume yako wewe jamaa.
Ai, bado Aleng bado. Aleng bado atasimama mara karibu 10.
Bado watu hawatamtambua bado.
Bado, bado. Hii kitu ni do.
Na aje invest hiyo sector sana.
Bado.
Mwingine.
Tuko na kijana mdogo. Alikuwa ameanza kitu vizuri sana. Hata I think hivyo penye alianza, by now I think angekuwa the top candidate. Mr. Eric Pete.
Huyo nimemsikia bado. Sijaimuona.
Alianza vipoa sana. Hata I think mi ndio nilimuintroduce kwa hii game. Mi ndio nilimleta.
Aka lose hope mapema, ni jamaa wa lose hope ama.
Alianza tu yani vitu zingine uongo uongo zingine.
Mtu anapiga watu PR atawatengeneza, kumbe hakuna kutengeneza unatengenezwa.
Ma PR mingi na kulengalenga calls. Unajua mi sipendi mtu analenga ma calls.
Oh, hii man na calls manze naona ni story heavy kwa hivyo nikiingia politics kitu ya kwanza ni kuwe serious na ni kushika calls.
Ni noma. Umeshakuwa shika.
Shika calls zote.
Na hata kama hujashika, piga huyu jamaa back baadaye.
Ona vile utafanya. Mm.
Eric Pete alianza poa sana. Kwanza hii mambo na community kusaidia hivi na hivi kufanya hivi.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na ground mbaya. Hiyo naye siwezi danganya.
Akaribu ground yeye peke yake.
Alikuwa na ground mpaka hao maaspirants walianza kuogopa. Alikuwa na ground. Alikuwa mpoa. Alikuwa amefika mahali. But saa hizi amerudi down akatulia, ameficha white, haonekani. Haonekani.
Wamebaki kama wangapi hivi?
Kuna wengine hapa wawili tu.
Wawili.
Na kuna sasa Mr. Bruno Olo.
Bruno J.
Bruno J the photographer.
Ah, manze nimeongojea hiyo jina, nimengojea jo nikashangaa huyu boys wangu kwani tena alitoka nini?
Ai, lazima ikam. Lazima ikam, huyo ni mtu wangu mbaya.
Eh.
Ai, Bruno ni kijana mpoa.
Ako 100 anadai kurudi ama pia alikuja ka.
Bruno ako kwa hii race.
Ah.
Ako kwa hii race.
Ako hii race.
Ami aliniambia Dave.
Juu mimi nimekuwa na yeye tangu tuanze. Sasa unajua hapa of late watu wameanza kwa kuwa wengi. Sija ameanza kurudi chini kwa hiyo story. So unajua nilikuwa nashangaa like
Hata kwa mayouths ni yeye tu na Basil ndo wako serious.
ah.
But Bruno ako sharp. Ako very sharp. Hata kwa debate anaweza sumbua watu.
Nini unaweza dhani nini inaweza fanya Caleb ashinde?
Hata kuna
Juu Caleb ndio ulisema anaweza chukua, si ndio?
Caleb.
Eh. Ah, umesema nani uko sure next year ndio ulisema, si ni Caleb ulisema?
Caleb anaweza Caleb ndo atakuwa MCA 2027.
Eh, ulisema nini unadhani inaweza fanya Bruno asishinde huyo jamaa?
Kama Bruno ako na do ni sawa, tutasumbuana.
Oh, do hapo sasa ndio.
Ni do, hakuna story ingine.
Eh, Caleb hapo do ndio watu wameshinda kumfukuza.
Ni do alafu connection.
Ah.
Ni do na connection.
Oh.
Alafu wananchi pia.
Ah. Ground.
But ni do ndio inaleta watu. Ni do.
Kila kitu ni ganji inavuta.
Ni do.
Kweli kweli.
Ni do. But Bruno anaweza lead. Tumekaa naye mara mingi tukipiga piga story.
Ni mtu leader yako, ni mtu ako na leadership skills manze.
Ni mtu mpoa sana. Huyo kijana anaweza lead. Sijui kama
Nimekuwa close na yeye though. Unaona nimemsikizia ni more wangu.
hii ndio time yake ama akuje hiyo next election ingine.
Unajua pia kuna ile unakuja ndio watu wajue umekuja umezoza ndio unarudi tena sasa.
But Bruno kama anaweza kuwa na do kwa hao mayouths wenye amesimama,
Anaweza wapiga wote.
bana Bruno ako juu.
Anaweza wapiga hadi, anaweza piga hadi.
Juu ako very sharp, ni msomi.
Ah. Ah.
Ni mtu ako very sharp sana.
Hiyo ndio iko best.
Ni mtu kama anaweza kuwa tu na ile do kiasi.
Ya kupush saa agenda ya mavijana wa pesa ya kuguzisha.
Do kiasi tu, ile tu do. Bana watu wote watatetemeka mbaya. Alafu mayouths wanampenda. Juu ni kijana mdogo wa mtaa. Watu wanamjua.
Ah.
Watu wanamjua alafu ako na track record yake ni poa.
Ah. Kweli kweli mtu ametulianga.
Ni mtu ametulia anapiga tu mboka zake.
Unajua tumekuwa close na hata kuna time alikuwa anatufanyia shughuli videography. Usanii ni nini, ni msee mpoa.
Ni mpoa. Anapiga tu shughuli zake.
Lakini unajua politics pia zingine politics ni deep manze, ni dirty game man.
Politics, ukitaka kujua story yako vipoa, kuja kwa politics.
Ndio saa watu watakuchambua saa una.
Watu watakwambia hata ile kitu wewe haukuwa unajua.
Hujui.
Sasa hiyo ndio politics.
Ai, na unafaa tu utulie u cooperate in politics.
But mi sijaisikia kitu mbaya kuhusu huyo jamaa.
Ai, kweli kweli.
Hata mi ningekuwa na hiyo track record yake, ningekuwa kwa hii race 2027. Juu sasa mi pia ni donge.
Sasa hivi umekuwa pia umekuza vizuri, uko kwa hiyo race pia unapambana na watu mbaya.
Mi pia ni donge.
Eh. Aha. Umebakisha yote.
Sasa tuko tena na buda mwingine hapa. Anaitwa Mika Abbott.
Mika.
Simjui vipoa, but nilisikia kuna time alisimama MCA Nyalenda B Ward.
Mama kuja yeye ajaribu.
Alikuja huko, alisimama huko. Sasa amekuja huku.
Mada alikuwa anataka generali, Mada anataka ni?
Huyo nilisikia anataka MP Kisumu Central. But huyo tutakuja kwa story yake. Huyo tutakuja kwake.
Aha. Aha.
So Mika, mimi hata sielewi mbona amekuja hii side. Hajatuambia mbona amekuja kujaribu huku.
Lakini amekuja na anataka ya hapa sasa. Lakini sio huku.
Lakini
Ni wa B.
ni wa B. Ni wa B. Sasa huyu jamaa bado simjui vipoa, but tumewahi kutana tukaongea, tukapiga piga story kiasi, but
Lakini bado muelewi.
bado simuelewi vipoa bado.
Umuelewi.
But sijui kama kuna do ama hana do.
Mfuko wake bado hujui.
Bado sijui. But kama kuna do, watu watapambana.
Watu wanapambana kwa hapo kwa race.
Watu watapambana.
Aha.
Watu watapambana. But ni mtu msomso, ni mtu mbigi.
Kweli. Lakini kitu muhimu hii race mazee lazima tu kuwe na pesa.
Kwa hii race tuko ni do.
Hakuna kitu ingine za kutoa nje hapa.
Do, connection, wananchi.
Kweli.
Alafu lastly tuko na sijui nimuite aje. Mr. Brayo, msanii mwenyewe, Mufana Mufana.
Msanii ni msanii wa kuimba.
Na nasikianga ni msanii wa hizi vitu za sijui sielewi hizo mangoma zake bana. Mimi naonanga tu ni msanii, ni Brian Nyamanga.
Lakini msanii. Pia amekuja raundi anataka hiyo mambo mbaya sana.
Ai, amekuja. Brayo ako kwa hii race.
Na atasumbua.
Na amesema anachukua. Mimi ameniambia David tunachukua.
Unajua one thing about hizi vitu lazima ukuwe na self confidence bana. Huwezi enda kitu kama hiyo. Ni kama tu boxing hii na unaenda tu kijua unaenda.
Kwanza mimi napenda hiyo roho yake. Amesema anachukua.
Ndio mwingine anajiuliza kwa nini jamaa ako na confidence hivi na simjui. Eh? Lazima ukuwe tu na confidence.
Brayo bado watu wengi wamjui sana. But mimi namjua. Nimeweza kumuona kitambo. Hata yeye aliniambia ananijua. So Brayo alafu amegrow hapa mtaa.
Ni mtu amekusikia for long.
But acha apambane.
Acha pambane, kata chukua chukue.
Acha ajaribu.
So umewamaliza, si ndio? Moving on swiftly. Unajua kuna wasee wengi manze, kuna vitu zingine pia as much as unapushingi agenda
Oh, bado kuna MCA, kuna latest.
za ni. Kuna mwingine tena bado. Huyu umeshika doa yake, usimwache nje bana, usimwache nje bana.
Ai, siwezi acha Oria nje jo.
Hebu mtaje huyo jamaa.
Oria amekuja na amesema.
Atamwaga pesa.
Oria amekuja na
Ama ndio huyu nimeingia group yake fulani na amevaa nini huyo huyo.
huyo Abdul Rahman Isaac. Abdul Rahman Isaac amesema Nyalenda ameona vitu mingi. Kuna vitu zingine anaweza fanya fanya.
Kwa nini anakaa mdogo hivyo kwa picha? Ni youth man ama ni
Isaac ni bado ni mdogo, ni youth.
oh, ni mdogo tu bado.
But ako na ile roho ya kusaidia.
Oh. Kichele afa. Oh, ako na roho sio pesa.
Do ana. Isaac ana do.
Oe manze.
Unajua watu wamekuwa wakinisumbua na kula do ya Oria.
Unamalizia huyo jamaa bana na
Isaac ana do. Hata yeye aliniambia Devi,
Ni push me niko na agenda.
mi sina do. Aliniambia yeye personally, mi sina do. But ako na agenda poa poa. Ukisikia venye anaongea, anaweza saidia mtaa. But sasa ni ile lazima apewe mandate ya kusaidia mtaa.
Maria.
Isaac. Ni kijana mpoa, ni kijana ako na ideas poa poa.
Maria pambane lakini.
Anaweza jaribu.
Unadhani mtaa kuna ile stuff na watu wanaangalia hii mtaa, kuna ile story watu wanaangalianga ati pia lazima tuangalie nani ni wa mtaa ndio tumpe hii kiti.
Alafu 2027 sasa yenye mi naona ikikuja ama yenye mi nasikia ikikuja, kuna vita, kuna vita itakuwa Nyalenda A1.
But kuna hiyo kitu kweli?
Kuna ile vita ya wenyeji wa hapa na wenye wamekuja kupanga hapa.
Sasa hiyo ndio kitu tunajaribu kushow.
Hii ni hiyo.
Unadhani kuna kuanga na hiyo kitu tunajua yenyewe huyu jamaa kuna influence but sio hapa. Sasa tuwezi mpea.
2027 itakuwa.
Hajazaliwa hapa.
2027 itakuwa. Juu nasikia most of watu wa Nyalenda wenye wanajiita Jokasagam wanasema kila mtu aende asimame kwao.
Inakuanga big thing pia hapo. Watu wache kung'ang'ania cha opportunities za watu wa area.
Kila mtu aende asimame kwao. Na hiyo ndio vita inakuja 2027.
Oh, hiyo stuff ni a big thing. Ni kitu serious.
Ni kubwa, ni kubwa na ni serious.
Yeah.
Juu anasema
Lakini una believe in it. Una believe ati ni lazima tu mtu wa area ndio our lead itakuwa perfect. Mtu wa nje hawezi kuja our lead fit.
hata Obama alienda USA na akalead.
Aka lead fit, si ndio? So it's not a thing. Ni wale watu tu bado wameamua kuwa illiterate ndio.
Ni wale tu, ni kuna tu wale watu wameweka mentality ati Nyalenda Ewa ni Marijo Kasaga, ni ya watu wa Kasaga.
Sasa ni watu hapo ndio wachague nani atawalead.
Sasa ni hao wanachagua.
Ah.
But 2027 kitaeleweka.
Kitaeleweka mbaya.
Kitaeleweka.
Noma.
Watu watapambana. Watu watapambana. Ni watu wenye wamesimama, kwanza wacha nimalizie kwa MCA. Most of hawa watu wenye wamesimama wote wamesoma juu Boyton aliwa disappoint. Wali support Boyton, Boyton akawa disappoint.
Oh, most of them walikuwa nyuma ya Boyton.
So hawana agenda.
Oh, ni kumtoa ndio agenda.
Hao wanakuja ati tulikusupport, haujarudisha mkono.
Oh.
So most of them hawana agenda.
Hivyo jamaa kurudisha rudisha mkono vile.
Hajarudisha mkono kwa watu wake.
Oh.
Watu wanalia sana.
Lakini ni poa kumove na watu wako pia. Kwa hii politics inakuanga poa sana kumove na watu wako, si ndio?
Inakuwaga poa.
So na feel time pia inakimbia. Tuguzishie kina mada. Nataka pia nijue gavana wako nani Kisumu. Unajua leo ilikuwa politricks. Huh?
Mada.
5%. 5% ni kidogo, but tutarudi. So nataka uniguzishie nani, unajua utaita tu hata kanika episode A, nitakuita tena tupige saa life yako. Unajua kuna watu wanakujua na politics sana, wanashangaa huyu jamaa ako na dem, manze tunataka kujua kama ako na dem. Ama na mimi nimekuonanga pia umewabadilisha ka panti msee hapo Facebook manze. Na wewe ni nani? Hadi unawapiga munju una post. Chairman.
Chairman of baby mama.
Wewe ni noma.
Bye.
Wewe ni watoto wangapi sasa hii total?
Sasa hizi wako watano, madems watano.
Ama hujui? Watoto watano, mademu watano.
Watoto watano.
Wanasonga kila mtu akuja na wake.
Kila
Mama anakuja mtoto wake hivyo hivyo.
Kila
Inafaa so na feel tupange another episode. Though we kwa governor wako na nataka tuanzie hapo next time, alafu tujue lifestyle yako pia. Saizi ilikuwa tu only politics, politricks, eh?
Governor. Governor spana mimi nakuja na Delaru.
Delaru. Delaru ni nani?
Ai, Professor Tom Ojienda.
Oron. Oh, Ojienda. Oh.
Tom Ojienda.
Oh, kina Oron na Ken nani hapo huko.
Mimi siko hapo.
Na wanazoza, kwani uko ready wewe kwenda home? Ama Ojienda anaweza chukua?
Iko sawa, lakini naenda tu home na mtu wangu. Bana 2027.
Ambia watu wako wa subscribe, watu wako wa subscribe, naona moto inaisha.
Delaru bado hajaanza kupiga shughuli zake.
Hajaanza bado.
Delaru bado.
Wewe ni mzing.
Ojienda ataanza iki.
Wewe ni mzing.
Bazenga. Bazenga.
Ambia watu wako wa mazee subscribe kwa Upuzi Corner.
Ojienda. 2027 Kisumu County ni Ojienda.
Ai. Lakini hapo najua itakuwa tough.
Kisumu Central, Kisumu Central. Ay, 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 ay. Swaga himself.
Swaga hata mimi niko nyuma yake.
Joakim Okech Swaga.
Swaga hapo hata mimi tuko nyuma yake manzi. Hapo Swaga tuko nyuma yake.
Kisumu Central 2027.
Swaga tunamshikilia mbaya.
Joakim Okech Swaga. Slum Boy.
Slum boy.
Rambanya. Hai.
Niliona ameenda sijui amedonate ya watu fulani kina mattress. Ni mtu mpoa manze. Nimeona mimi amekuwa akipiga shughuli.
Jamaa mpoa sana napiga mashughuli.
Kwa hiyo tuko nyuma yake manze Swaga.
Ile
Nimemeet jamani, nimebonga na yeye, ni msee atafanya kazi ule.
naye ni sure bet. Swaga.
Lakini sinasikia watu wana nini wana run na yeye, sijui kuna kitu nilisikia but siko sure. Akisema sijui kuna opponent wake, sijui kuna vile alitumia sijui nini. Ako na hii bado hii politics mbaya hii.
Ayo iliisha huko. Ai.
Anyway, ambia watu wako subscribe kwa channel yangu, tufunge, tupange episode B. Jumoto nika imeisha. Ina blink, si ndio? So ambia wasee wa subscribe to UPUZy Corner Podcast. As we close.
Majamaa, majamaa, tukifunga hii kitu usisahau kusubscribe kwa Upuzi Corner.
Yeah. Na tupatane tena episode ingine next year. Lifestyle yake sasa manze. Huyu ni jamaa wetu.
Tupatane tena kwa episode ingine, bado nitakuwa hapa. Youth Leader
Huyu ndio youth leader wetu, lakini sio Buru.
Nyalenda Award.
Yes. Sio Buru lakini ni wa MCA wa Nyalenda A.
Hapo Facebook tafuta tu David Odhiambo Ouko. Account iko na blue tick, na blue tick ni ya wachache.
Uko na blue tick mtu?
Ai, mi ni bazenga. Nyalenda A Ward.
Wacha.
Mi ndio niko na blue tick.
Noma, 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 noma manze. Hawa watu wako bana wanifollow bana. Wa subscribe, tutamleta tena.
Kuja.
Sasa next time wewe kuwa ready na story ya super, tutatuambia live. Sasa kuna watu wanaweza taka tuangukie huyu jamaa pia. Unajua pia huwezi jua, sinasikia Obinna kuna watoto wengi na bado mamdenge wanataka bado wampe watoto.
Kwanza saizi kuna madenge wana
Target yako ni watoto wangapi mwisho?
mi lazima niunde team 11.
Utakanyaga break ngapi? 11.
Mi ni coaches, lazima nikuwe na team. 11, alafu mi ndio coach ya watoto wangu.
Sasa wewe ni father of boys ama madem ama mixed? Ama how many boys, how many girls?
Mi ni madems tu.
Madem.
Watu madems tu.
Wote ni madem. Hiyo siko. Hao ni wa kuenda. Unajua ingekuwa mabuda, maboys, ingebidi upige hesabu.
Na ni warembo wote. Ile breed iko hapo ni warembo.
Uchezi na breed.
Ndio maana madems
Selection wewe sio mrahisi.
wananisumbua mtaa. Wanataka hii breed.
Wameona hii breed sio breed ingine mchezo mchezo.
German Shepherd. Mimi ndio tunatoa. Hata Picha ai, watoto warembo mbaya.
Wala, Umesema machiwawa tu yani.
Machiwawa. Marotweiler.
Wow.
Mbaya.
Kali, kali, kali. Till next time, till next time.
Tukutane next time hapo. Upuzi.